Kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 19, maandiko yanasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai hufurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote. Leo napenda niongee na wewe kwa habari ya fedha. Maandiko yanasema ya kwamba mtu ukiona anafanya sherehe, mtu ukiona anafanya habari za happy birthday, habari za send off, habari za harusi, hayo ni kwa ajili ya kutafuta furaha, kicheko, tabasamu la muda. Lakini maandiko yanasema ya kwamba pombe, divai inafurahisha mtu kwa muda, ila fedha huleta jawabu la mambo yote. Hii ina maana ya kwamba kama una stress, kama umekata tamaa, kama umechoka, kama unaumwa, kama una mapito magumu unayopitia, ukisema ufanye party uondokana na ile hali, haileti majibu. Ukisema unywe pombe ulewe, hauleti majibu, bali unajisaulisha tatizo kwa muda, liko pale pale. Biblia inasema fedha ndio inayoleta majibu kwa mambo yote. Fedha ndio inaleta majibu ya mambo yote. Kwa hiyo mtu afanye nini? Mtu atafute fedha. Kama ni maombi, mtu aombe Mungu ampe fedha na aweke bidii ili aipate ile fedha. Kwa maana mstari wa 18 Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kwa uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Kwa uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Hii inamaanisha kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, lakini fedha iko mikononi mwa watu wenye bidii. Na maana hakuna usalama kama uvivu unatawala, na ina maana ya kwamba hakuna uimara kama uvivu unatawala. Lakini kuna majibu, kuna njia, kuna msaada, kuna tumaini fedha inapokuwepo. Ila kila mtu anapenda fedha na kila mtu anafanya kazi kwa bidii. Watu wengi wanang'ang'ana, wanajitahidi, wengine hawapati, wengine wakipata hawaoni ziliko kwenda, kwa sababu pia adui anazitafuta hizo fedha. Fedha hizi zinapita mikononi mwa matajiri, zinapita mikononi mwa watu ambao walitoa watoto wao wakazipata, ambao wanatumia nguvu za giza kuzipata. Zinapita mikononi mwa watu ambao walitumia uchawi kuzipata. Zinapita mikononi mwa watu ambao wanamuomba Mungu, na zinakuja zinazunguka, zinatoka kanisani, zinatoka madhabahuni, zinarudi kwenye maduka yao, zinarudi kwenye biashara zao. Hizi fedha zinapita mikononi mwa watu ambao waliua wakazipata. Kwa hizi fedha zina damu, hizi fedha zina machozi, hizi fedha zina laana, hizi fedha zina kila namna ya kilio. Lakini hizi fedha hizi ndizo ambazo zimebarikiwa pia, zimepita kwa mchungaji akasema ubarikiwe, akazibariki, akazitakasa. Zimepita kwa mtumishi mmoja, pengine nabii au mtu yoyote ambaye ni mtu sahihi wa Mungu, akaziombea, akazibariki. Zilipotoka katika utendaji wake haziwezi kukaa na mtu mmoja, zinazunguka. Kwa zinapita kunajisika, zinapita kutakasika, zinapita kunajisika, zinapita kutakasika. Katika kuzipokea zinanajisi mikono yetu, ama zinaweza pia kutakasa mikono yetu. Inataka kitu kimoja, uelewa, kuelewa sifa za hizi fedha na kuona namna ya kudili nazo, zisikuathiri, zisikufanye kichaa, zisikufanye ukawa na kiburi, zisikufanye ukatukana watu, zisikufanye mshirikina, zisikufanye mzinzi. Hizi fedha ndizo zinazolipwa waovu na wema. Sasa kina maana kama kadiri unavyozipata kwa kuta zinakuchanganya, zinakudrive kwenye uovu. Hizi pesa zinapita mikononi mwa walevi na huko zinapita vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukazipokea hizi fedha zikawa zinakustimulate kunywa pombe. Kwa nini? Kwa sababu zinakuwa owned, zinamilikiwa na walevi. Kwa hiyo Biblia inasema fedha huleta jawabu la mambo yote, lakini inataka mtu kuielewa fedha na ajue namna ya kuitawala katika roho. Ukiwa unajua kabisa ya kwamba Ibilisi anazitamalaki pesa. Nimesikia shuhuda za watu ambao wanapewa milioni 5, wanaambiwa ndani ya siku hakikisha umezimaliza. Nunulia watu pombe, Fanyisha watu uzinzi, fanya kila maovu, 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 ndani ya muda ziishi. Kwa hiyo fedha kama hii unaweza kuona kwamba iko inatolewa kwa mpango. Hakuna kitu cha bure huku duniani. Mtu anapokupa pesa, usiishie kufurahia tu. Tafakari pia, unaweza kuathiriwa vipi na hii fedha. Tutafute fedha za rafiki zangu, maana bila pesa maisha hayaendi. Lakini tutafute nguvu ya Mungu ya kuicontrol pesa isije ikatucontrol. Mungu akubariki. Nami nakuombea Roho wa Bwana na nguvu ya Mungu ikakupatanisha na noti ya 10,000. Unapoishika mikononi mwako isikuharibie future yako wala isiteleze, bali una nguvu ya kuimiliki na ikawa na maongezeko mikononi mwako. Katika jina la Yesu, Mungu akupatanishe na noti ya 5,000. Ukiishika uweze kuitawala na kuitumia kwa faida. Kwa jina la Yesu, noti ya 2,000 shika mwenyewe, iombee. Mungu akupatanishe na hiyo noti ya 2,000. Ikipita mikononi mwako iache faida, isikuache na uchungu na huzuni na kilio. Na anakupatanisha na noti ya 1,000. Nazingatia, hii sio sadaka. Hii sio sadaka. Kuna watu hawawezi kutoa 10,000 sadaka mpaka ichange ije kwenye hii sura. Tafsiri yake ni nini? Mungu, mimi sitaki viwango hivi. Mimi nataka tu hapa pananitosha. Usiwe mpumbavu kiasi hicho. Kama una 1,000, mwambie Mungu sitaki kutolea 1,000. Nataka kutembea na wewe kwa viwango vya 10,000. Nataka kutembea na wewe kwa viwango vya laki. Usiwe mjinga wa kuchenji pesa, ni dharau. Ni kumdharau Mungu mpaka uitoe kwenye hii wekundu uilete hapa ndio uone kwamba hiyo ni sadaka. Hiyo sio sadaka. Hiyo ni laana unatafuta madhabahuni kwa Bwana. Wanaotoa 1,000 ni wale ambao hawana kingine, wamebakiwa na 1,000 tu. Mungu akusaidie uweze kuelewa somo hili ambalo ni mafunuo Roho Mungu amenipa kwa kifupi kwa ajili yako, na ukinielewa ukitendea kazi hautabaki ulivyokuwa.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. You say at least it was worth the try.